Bwana, unachokiona hapa ni vibe la wana Chadema baada ya mahakama kuhairisha tena kesi hiyo. Wanachadema hawajawa wanyonge, wameondoka kwa vibe wakimshangilia mwenyekiti wao Tundu Lissu ambaye bado kesi yake haijaisha na mahakama imeahirisha tena baada ya jana kuahirisha ikapelekwa leo na leo tena imeahirishwa. Hatujajua ni lini tena mahakama itawaita tena kwa ajili ya kuendeleza kesi hii. Kesi hii imekuwa na mshike mshike wa hali ya juu, lakini wanachadema na uongozi wa Chadema, wanachama wote wameshikamana vyema kuhakikisha kwamba wanalimaliza hili swala kwa kishindo kweli kweli. Baada ya mahakama kutoa tamko hilo la kwamba kesi hiyo imeahirishwa tena, wanachadema waliamka na kumshangilia mwenyekiti wao Tundu Lissu na kumuita kwa jina lake Lissu, Lissu, Lissu. Ni jinsi gani wanachadema wanampenda Tundu Lissu na Watanzania kwa ujumla. Bila shaka mwanafamilia wa MCD Sport Zone umepata habari mbalimbali kuhusiana na kesi hii. Endelea kufuatilia nini kinaendelea baada ya hapo kuhusiana na kesi hii ya Tundu Lissu. Kesi hii imekuwa na mshike mshike wa hali ya juu kutokana na ukubwa wa Tundu Lissu na jinsi gani Watanzania wanavyompenda Tundu Lissu. Kumbuka hata kwenye uchaguzi wa 2015 Tundu Lissu ndiye aliyemchallenge kwa kiasi kikubwa John Pombe Magufuli. Ndiyo maana Rais Samia Suluhu Hassan inawezekana anaogopa kumwacha Tundu Lissu akashindana kwenye uchaguzi wa msimu huu. Naam, endelea kufuatilia channel yako pendwa ya MCD ili uendelee kupata update mbalimbali za michezo, burudani na siasa na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.